Na mtazamaji, na kwingineko, WAKAAZI wa wadi ya Koyonzo eneo bunge la Matungu katika kaunti ya Kakamega wameandamana kukashifu matamshi ya gavana wa kaunti ya Kakamega FCPA Fernandes Barasa ya kumuunga mkono mpinzani wa mwakilishi wadi wao. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Masi Kibe.
Wakazi hao wenye hamaki wanasema kuwa Gavana Barasa siku ya Jumapili akiwa katika kanisa la Katoliki la Indangalasia wadi hiyo ya Koyonzo alielezea kuwa anamuunga mkono James Mata badala ya kumuunga mkono mwakilishi wa sasa Donald Okumu ambaye pia yuko katika chama cha ODM.
Nilistaajabu juzi sana Mheshimiwa, baada ya kuwachagua kama waheshimiwa wetu Mheshimiwa Barasa na Mheshimiwa Donald, ni mwaka mmoja kama wamefanya kazi. Wakati alikuja kwetu tulitarajia atatuambia kwamba watu wa Koyonzo ama Indangalasia, maendeleo ambayo nimewafanyia ni haya na haya na haya na haya na haya na yaliyosalia baada ya miaka 4 ijayo nitawafanyia. Lakini kitu cha ajabu ni yeye kuja kutuambia kwamba sifanyi na Donald, ninafanya na huyu. Na hiyo ndio maendeleo tutuletea jameni. Kwa hivyo sisi watu wa Koyonzo tuna imani na Donald. Mpe heshima zake kupitia yeye, sisi tulikupa kura zetu. Assembly haiwezi kuwa na MCA wawili. Kwa hivyo kama mheshimiwa anaweza chukua mtu ambaye hakuchaguliwa na wananchi au MCA wake, huyo ni mheshimiwa kweli?
Mimi ni mmoja wa watu ambao walisapoti Mheshimiwa Donald Okumu. Kwanza kura ya ugavana mimi sikuwa naunga Barasa mkono. Mimi nilikuwa mtu wa kileo. Mimi nilikuwa mtu wa Kenya Kwanza. Lakini kwa sababu ya mapenzi yangu na Mheshimiwa Donald Okumu, akaturai akaniambia tuunge Barasa mkono. Tulitembea na Donald Koyonzo mzima, hata Barasa tu kwa tunamjua. Tukiona ilikuwa ni shida. Lakini sasa sisi tunashangaa, umeshapata kura, umemea pembe. Nini inaendelea na gavana?
Matamshi haya yalighadhabisha wakazi wa wadi hiyo na kufanya maandamano kukashifu Gavana Barasa kwa kukosa kuheshimu mwakilishi wao. Wakazi hao wamehoji kuwa Donald Okumu alizunguka katika kila wadi kwenye uchaguzi uliokamilika akimtafutia kura Gavana Barasa, na sasa wameshindwa kujua ni mbona Gavana Barasa amemgeuka na kumuunga mkono aliyekuwa mpinzani wake.
Jina mimi naitwa Rashid Onyango kutoka sehemu ya Nanyeni. Nauliza Governor Fernandes Barasa, sisi tukupigia kura tu kwa tunakujua. Honorable Donald Okumu alifanya tukakupigia kura. Sisi nani? Hatuoni result, unataka kuchukua watu pande zingine wenye wako kwa hii kaunti unaweka kwa kazi. Sisi tumeathirika pakubwa sana. Ukisema kwa huyo Donald Okumu, wallahi nakusitishia. Mwaka ujao utadunda kura msimu ujao.
Aidha, wenyeji hao wamemrai Gavana Barasa kushirikiana na viongozi wote waliochaguliwa kwa kuwafanyia wenyeji maendeleo bila mapendeleo.
Tulikimbia usiku na mchana, tuling'ang'ana hata karibia tuuawe hapa kwa njia. Sasa hii Barasa, wewe mtu mkubwa, tumekuchagua katika kaunti yetu ya hapa, hii kaunti yote ya Kakamega, ukasema kwamba utatufanyia kazi na Donald Okumu. Donald alikuwa anang'ang'ana, anatuambia mubukule wina Barasa, mubukule ODM khurula khule ekulu. Na isa ino wakhamala khuchaka khubola mbu Donald no mundu ulakhoyeshere tawe. Imagine kuanzia leo mwezi wa 9 tunakuambia hivi, unapokataa Donald Odhiambo Okumu, hata miaka 5 haitaisha. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye alifanya Donald akakuchagua, akatuambia sisi watu wa Koyonzo wote hapo Indangalasia penye umeenda haukukuwa huko, ulikuwa kileo. Kwa hivyo saa hii simama na Donald. Hiyo agriculture ambayo ulimpatia afanye, saa hizi unampiga vita. Utakapokataa Donald Okumu, through ile ambayo umetupatia, tukaapa ya kwamba tutasimama na wewe, pia wewe tutakuangusha hivi.
Nikiarifia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Masi.